Injili, muziki wa Injili ni sawa, au taarabu au dansi ni sawa. Huku ingine huku ngoma ngumu, na kama ilivyosemwa kulikuwa na wahuni wengi upande huu kuliko ule kule.
Kuliko kule mbele.
Kwa hiyo zikishindikana hatua za kidiplomasia ambazo tunajaribu kuchukua, mambo mengi yanaweza kutokea.
Watu wakarudia zama zao.
Kwa hivyo watu wanaweza karudia zama zao na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo tunaamini kwamba tumesikilizana. Vigezo vilivyotumika, utaratibu uliotumika, wote unakiuka katiba ya shirikisho, na sisi tunataka katiba ifuatwe. Kama kuna haja ya kuwa na msemaji tofauti na yule anayetajwa kwenye katiba, basi tushirikishwe ili tuamue kwa pamoja, kwa sababu hii ni main hustle ya watu wengi na sio viongozi wa shirikisho peke yao. Na ukiangalia kusema kweli, hata viongozi wa shirikisho ukiwakagua utagundua kama ufanyaji wao wa mziki sio wa kiwango kikubwa kama hawa walioko huku uraiani upande wa pili. Kwa hivyo sisi tumewaomba kiungwana kabisa, na tunatumai wao ni viongozi wasikivu na wanajua what time it is, wataamua kwa manufaa ya mziki mzima.
Sasa katika maamuzi haya pengine yaliyotolewa, inaonekana kwenye hiki kikao kama Bongo Flava ndo mnashinikiza sana kwamba Steve aondolewe, aondolewe, aondolewe na sio shughuli zingine.
Na usiseme Bongo Flava, watu wengi waliokuja kwenye kikao, kikao hakikulimit kwamba Bongo Flava ndo wanatakiwa kuja.
Waliokuja kwenye kikao.
Bongo Flava wakija wengi, manake hata ile percentage wise ya nani ataongea zaidi kwenye mkutano itakuwa wao.
Itakuwa wao.
Na juu ya yote, hata umemsikia Komando wa Hamza Kalala, nani amefanya mziki kama Hamza Kalala hapa?
Nani amefanya muziki? Star toka 65.
Na sio Bongo Flava wala nini. Kwa hivyo vitu vya namna hiyo msiweke kwamba Bongo Flava ndo anataka. Hata ukitaka kuiweka hivyo, Bongo Flava ndo inaendesha muziki sasa hivi, hilo huwezi kulikataa.
Alipingiki.
Kwa hiyo hata kwenye upande wa kufanya maamuzi wanatakiwa wawe na sauti kuliko watu wengine vile vile, japo hatukuwa huko leo. Waliokuja kwenye kikao ndo walichangia.
Miongoni mwa sababu zilizotolewa FA kwamba kwa asilimia kubwa wasanii washiriki baadhi ya vikao vinavyofikia hatua za maamuzi ya kuteua viongozi. Baadhi ya wasanii kwa asilimia kubwa tumepokea baadhi ya lawama za design hiyo. Ushiriki wenu ni mkubwa kiasi gani ili tuweze kuepusha vitu vya namna hii ambavyo vinazidi kujitokeza sasa hivi?
Binafsi nahudhuria kila kikao ambacho naweza. Hakuna mtu yote angeniuliza kama nisingekuja, ningejifahamika na majukumu mengine. Lakini hii kitu wanachokisema ni irrelevant kabisa katika issue hii, kwa sababu waliosema kwamba wameteua ni bodi, sio wote ambao tuko kwenye bodi. Sasa tushiriki kikao ambacho sisi sio wajumbe wake, haiwezekani.
Sio kila kikao wanashiriki kila msanii.
Anaisikia kila mtu, lakini tunashiriki kwa kadri inavyowezekana.
Kuna bodi.
Wawakilishi wa chama cha muziki wa Bongo Flava walitakiwa watuwakilishe kwenye jambo hili, lakini swala la kwamba hatushiriki linatokea wapi wakati sisi sio wajumbe wa bodi? Ni irrelevant kwenye issue.
Na kuna baadhi ya vikao ambavyo wasanii wanadai wanatajwa kuwa waliowakilisha. Kwa mfano kama kuna kikao tunasikia kilifanyika na mliwakilishwa na Witness.
Sasa kwanza tuna ushahidi kwamba kikao hakikufanyika, lakini pia tukitoka hapa huyo Witness na Baghdad tutadili nao pia kujua kama wametuwakilisha na hiki ndio walichokiamua bila kutupa. Tutadili nao, wewe utasikia mziki utakapogeukia. That's it.
Wengi sana tunataka kujua ama kutamani kufahamu what if endapo kama uongozi utakataa labda kumuondoa Steve katika ile nafasi yake.
Unajua kama shirikisho linaweza kuvunjwa, katiba yake inaonyesha kama inaweza kuvunjwa. Kwa hiyo mimi nikupe hiyo.
Hivi sisi tunaweza kujitoa kwenye shirikisho, lakini sisi tunaweza tukaamua hatuna imani na uongozi wa shirikisho tukalivunja shirikisho.
Na sisi hii sio
Hao ndio maamuzi mawili ambayo yanaweza yafanyika.
hili jambo sio kubwa hivyo, sio gumu kiasi hicho. Yaani wanaweza kuamua kwamba wanataka kwenda vitani ama wanataka kufanya maamuzi ya kwenye meza. Wataamua wao.
Hapa changamoto na wengi wanaona ni kwamba kama nyinyi ni hamumtaki Steve, shida ni Steve ama shida ni utaratibu?
Mimi binafsi Steve ni rafiki yangu kabisa, na juzi amenipigia simu na tumecheka, ameniambia kwamba atatupeleka mahakamani kwa kutenguliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hii ni main hustle ya watu wengi na inawakilisha mahangaiko ya watu wengi na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Kama umekuwa umeona siku kadhaa hizi, hata mimi nimecheka sana kusema ukweli, hili swala la Steve kuwa msemaji wa wanamuziki wote vimekuwa vituko na nini. Unachofanya ni kudharaulisha muziki mzima, kuufanya uwe a joke, badala ya tupate msimamizi, msemaji serious ambaye anaweza kuwakilisha masuala yetu. Kwa hiyo swala sio personal na Steve, ni karakta yake haiwezi kufit kwenye hiyo nafasi aliyopewa. Ndio kitu tunachokikataa.
Na direction tunataka kwenda. Sio tunafanya pia na direction tunataka kwenda pia.
Yes, ndio uhalisia.
Ndio uhalisia.
Sisi hatuna shida yoyote na Steve kabisa kabisa. Na akipewa nafasi yoyote, kwa mfano msemaji wa waigizaji, msemaji wa mziki wa Injili, msemaji wa taarab, sisi hatuna matatizo. Asiwe msemaji wetu kwa sababu vigezo vinavyotakiwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, yeye hakidhi, full stop.
Labda msaidie Mtanzania aliyeko huko Kimbiji, Anavyosikia vigezo vya haraka haraka ni vipi? Awe na degree ngapi ama anatakiwa awe mrefu kiasi gani?
Sijui nikusomee. Sio urefu, sijui umetajwa humu.
Amepewa usemaji na ubwana mipango. Bwana mipango ni sehemu ya mipango na fedha, si ndio?
Ngoja nisome kabisa ili bodi ya utendaji, katiba ipo hapa. Rais, nafasi ambayo amepewa ni katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kitaifa na kimataifa. Kwanza atagombea nafasi hiyo, sio kuteuliwa, ataweza kugombea tena.
Atagombea, sio kuteuliwa.
Awe na uzoefu na uaminifu kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa, kuliunganisha shirikisho na vyama vya kimataifa. Vile vile atakuwa mjumbe wa secretariat na bodi ya shirikisho la muziki. Atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji wa matukio yenye kuleta tija na mahusiano ya kitaifa na kimataifa. Atatekeleza majukumu mengine yote ambayo yataridhiwa na bodi katika nyanja za kimataifa. Ataunda kamati mbalimbali kitaifa na kimataifa. Vile vile atatafuta udhamini na kuandaa michanganuo ya udhamini kutoka maeneo mbalimbali kuziwasilisha kwenye secretariat na bodi, kushirikiana na waandaaji wa matukio mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini pia inataja kiwango chake cha elimu. Ngoja na yenyewe nikutafutia. Imeenda wapi? Tivu yake kaingilia simu yangu ni. Hii hapa. Inamtaja kama mkurugenzi wa fedha na mipango ambayo ni cheo pia amepewa. Ataajiriwa na bodi kwa mkataba wa miaka 3, hii ni nyingine. Anaweza kuongezwa mkataba kadri itakavyoonekana inafaa. Atatakiwa kuwa na angalau stashahada ya uhasibu kutoka chuo kinachochambuliwa kisheria. Na nafikiri tumefika.
Kwa lugha nyingine kuna namna ya.
Sasa hapo tukifika hapo nafikiri tunaweza kujadili wigo mpana kabisa, ama tukafupisha maongezi haya tukaamua kama hili lililofanyika ni sawa ama la. Asanteni bana.
Sana.